Bana, miongoni mwa vitu ambavyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza vimeibua maswali mengi zaidi mpaka kufikia hii leo. Tunafahamu tarehe ya kuchukua fomu imeshakwisha na sasa hivi kitu ambacho kinasubiriwa ni wajumbe kuweza kufanya maamuzi yao ya juu ya nani apite nani arudi. Lakini pia wakati haya yakiwa yanaendelea, kuna watu wamejiuliza maswali mengi. Kwa nini watu maarufu wengi zaidi wamechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi? Naizungumzia CCM kwa sababu ya kuweza kugombea majimbo mbalimbali. Kuna watu wengi ambao hawakuzaniwa kama watachukua fomu ya kuweza kugombea majimbo mbalimbali. Kwa mfano kuna mtu kama Doto Magari, lakini pia kuna watu kama Chief Goodlove, lakini pia watu wengine kama kina Engineer Hersi pamoja na watu wengine. Lakini pia tunafahamu wameingia pia watu wengine kwenye masuala ya udiwani kama kina Haji Sunday Manara pamoja na waigizaji mbalimbali wa Bongo Movie wameingia bana kuweza kuomba ridhaa kwa wananchi ili waweze kuwakilisha bungeni. Sasa wakati wao wakiwa wanaomba ridhaa ya kuweza kuwakilisha wananchi bungeni, wapo watu wengi wamesema kwamba kwa bunge ambalo litakuja, ambalo litakuwa ni bunge la 13 bana, litakuwa ni bunge kama endapo wajumbe wasipofanya kazi yao vizuri, bana, litakuwa ni bunge ambalo wengi watakuwa wana wasiwasi nalo. Watu wanadai kwamba CCM watu wengi kwenda kuchukua fomu na kuingia katika nafasi hiyo ya kwenda kugombea katika nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi ni juu ya Chadema kama Chadema kutaja na kusema kwamba wao kama wao hawatashiriki katika uchaguzi wa mwaka huu endapo pale reforms zisipofanyika, yani mabadiliko yasipofanyika. Chadema kama Chadema walisema kwamba hawatashiriki uchaguzi wa mwaka huu, na hivyo wataanikiza na watashinikiza bana watu kuweza kugoma, watu wasiende kupiga kura. Lakini wakati huo huo watu wengi zaidi wamegesi kwamba huenda hata Gwajima ambaye ni miongoni mwa kada wa Chama cha Mapinduzi alisema kwamba wao huenda akatimkia zake Chaumma kwenda kuendeleza mapambano ya kuweza kukipambania chama hicho. Chaumma kama Chaumma wenyewe mpaka sasa hivi kwenye nafasi zao mbili tu ambazo waliweza kuzitangaza, yani nafasi ya ubunge pamoja na udiwani. Lakini kuna udiwani wa viti maalum pamoja na ubunge wa viti maalum. Wao wamesema kwamba nafasi hizo ni lazima kila mmoja ambao anautaka au anaitaka nafasi hiyo ni lazima ahakikishe kwamba anagombea zote, ndipo anaweza akapewa ridhaa au dhamana ya kuweza kuwaongoza wananchi. Lakini maswali yamekuwa mengi, ni kwa nini kila mtu ambaye anajua tu ofisi za chama ziko wapi, kama wengine wana sifa, wengine hawana sifa, wengine ili mradi hao anajua tu kusoma na kuandika jina lake anachaguliwa na anaenda kugombea nafasi. Wengi wakasema kwamba huenda hii ikaleta matokeo ambayo sio mazuri katika nchi. Lakini kwa upande wako unaionaje hii kuchukuaji wa fomu? Watu wanafanya ni kama dili au ikoje? Acha maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.